Ustawi wa wanawake na watoto wa kike unaendelea kushamiri siku hadi siku, na hata ile dhana ya ubaguzi katika kazi imeanza kupotea, na ndiyo maana wanawake wanaonekana wakijikita kufanya shughuli mbalimbali bila woga na kujali kama ni ya mwanamke au mwanaume. Hili linajidhihirisha kwa mama huyu mwenye umri wa miaka 59 anayefanya kazi ya kusafirisha abiria kwa kutumia pikipiki maarufu kama bodaboda kwa kujumuika pamoja na vijana wa kiume.
Nipo Mgundini na vijana, maana sio wenyewe tunaita Mgundini. Hapa ni Mgundini kwangu. Miaka mingi nipo hapa na hawa hapa ni wenzangu.
Mama huyu mwenye familia ya watoto watatu anaelezea kilichomvutia kufanya kazi ya kuendesha bodaboda.
Hii kazi unajiajiri mwenyewe. Sasa mimi nilivyoona kwamba mbona wanaume wanaweza kazi ya bodaboda, kwa nini na mimi nisikae Mgundini nikafanya kazi ya bodaboda? Kwa hiyo mimi nikaamua kukaa Mgundini na mimi nikagonga gia vile vile. Na nikawaambia wateja wangu kalia goma nyuma huko tuondoke, kama wanavyofanya misela, na mimi nikawa msela vile vile. Lakini mimi ni mtu ninajiheshimu na nyumba yangu na watoto wangu.
Mbali na uzoefu alioupata, je, kazi hii imekuwa na manufaa gani kwake?
Nimesomesha na mpaka sasa naishi na bangua korosho kwa kazi hiyo ya bodaboda. Na nilianzia bodaboda ya mtu napeleka kwa wiki, mama kama mimi nikaenda kwa mtu akaninunulia pikipiki, nikawa ninapeleka kiwango kwa wiki. Bahati nzuri na mimi nikaenda nikapata pikipiki ya kwangu, nikaanza kuendesha pikipiki ya kwangu.
Bi Mwajuma hakusita kusema changamoto anazozipitia na jambo ambalo hatolisahau katika kazi yake.
Nilimpata mwanamke mwenzangu alinikodi, kumbe yule mama alitaka kwenda kunikaba. Alinikuta maeneo ya mahakamani pale, akaniuliza we mama dereva bodaboda? Nikamwambia ndio, naomba unipeleke Tandahimba. Ilikuwa kwenye saa 11. Nikamwambia anipe 50,000 na pikipiki unanijazia full tanki. Lakini bahati mbaya yule mama alikuwa ni kwamba alipanga watu niende nikakabwe kule.
Vijana ambao wanafanya nao kazi hawakusita kumwelezea mama huyu.
Ana kila kitu anachostahili dereva kuwa nacho, anayo leseni na hata pia anapokuwa ni barabarani ni mtu ambaye yuko makini sana, kama unavyojua kwamba akina mama au unaweza nikasema kwamba wanawake wanapokuwa barabarani wengi wao ni waoga, lakini huyu mama kiukweli ni jasiri sana. Hata anapokuwa anakupakia, yani unajisikia kabisa umepakiwa na mtu ambaye anajitambua na anajielewa.
Naye Shufeni Mohamed ni miongoni mwa wateja wa kudumu wa Bi Mwajuma.
Unajua vijana wengi sana walikuwa hawajatulia kwa sababu huwa wanakuwa, tunajua maisha sasa hivi yamekuwa magumu, kwa hiyo unaweza kuta kusema unatembeza spidi kwa sababu wanakuwa na wateja wengi sana. Unaweza kuta wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanatumia muda ni mwingi kupita maelezo.
Uwezeshaji wa wanawake ni nguzo thabiti ya kuwainua na kuwawezesha kujitegemea kwa kufanya shughuli ambazo awali zilidhaniwa kuwa za wanaume.